Naitwa Salumu Salumu Ahmedi.
Salum nani?
Ni mkazi?
Ni mkazi wa maeneo haya na huu mto Msimbazi kama hivyo mnavyoona, na kutokana kwa sababu unachafuka sana, wananchi waga wanatupia sana takataka, ndio sababisho kama hivi mnavyoona.
Sasa tunaona una rangi hapa, ni nini hicho?
Hizi ni rangi zinazotokana huko yanakotokea maji kama viwandani, sijui ni nini, ndio yakuja yanachafua haya maji. Lakini saa nyingine anakuwa na maji yako mazuri, saa nyingine anakuwa kama hivi, saa nyingine anapita hata meusi. Leo mnaona kama mekundu, siku nyingine anakuwa meusi.
Na nyie sasa hapa mnautumiaje huu mto huu?
Kama hivi. Unajua wanyonge hawakosi riziki, waga watu wanatoa mchanga pandisha juu huko, kuja magari wanauza, pata riziki.
Tofauti na mchanga, ni shughuli gani nyingine ambayo mnatumia na huu mto zinazofanyika kwenye huu mto?
Ni hizo tu kwa wakazi wa maeneo haya, kwa sisi vijana.
Kuna
Hamna madhara yote ambayo mnayapata hapa kutokana na mto?
Kwa haraka haraka madhara mtu huwezi kujua kwamba sasa hivi nimeathirika kwa nini, lakini kinachoangaliwa kwa muda ule kimeshaingia tayari mfukoni.
Kwa hiyo mnaangalia kipato zaidi.
Wanyonge waga wanaangalia kipato cha leo tu, sio cha kesho au kesho kutwa.
Jina langu naitwa Emmanuel Gwai, mimi ni meneja maabara ya mazingira, wakala wa maabara mkemia mkuu wa serikali Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa maji katika mito. Kama mnavyofahamu, mito mingi ya Dar es Salaam imeonekana kuwa na uchafuzi mkubwa wa takataka na kemikali ambazo nyingi zinatoka katika viwanda na majumbani, domestic use. Katika uchunguzi wetu wa kimaabara ambao tutaufanya katika mito hii, tutaangalia kemikali takataka ambazo zinajulikana kama madini tembo, ambazo nyingi hizi zinatoka katika maendeleo mbalimbali ya viwanda. Kama mnavyofahamu, viwanda vingi vinatiririsha maji katika hii mito, kama mnavyoona huu mto Msimbazi ulivyokuwa umechafuka. Kwa hiyo tutaangalia madini tembo na tutaangalia madhara ya kila madini tembo yaliyopo katika hii mito iliyochafuka. Lakini hata hivyo, kama mnavyoona mto Msimbazi ulivyokuwa mchafu, tutaangalia kiwango cha kemikali taka nyingine ambayo husababisha viumbe hai kutoishi humo ndani, ambao tutaangalia masuala ya chemical oxygen demand, biological oxygen demand, ambayo kemikali zikiwa nyingi katika maji husababisha viumbe kukosa hewa, hivyo hatimaye hupeleka viumbe vingi kufa. Siku ya leo katika bonde la mto Msimbazi tumefanya kipimo cha kwanza kinaitwa dissolved oxygen, na matokeo ya awali yameonyesha kwamba tumepata kiwango cha miligram per lita 3.3. Kiwango hiki kinaonyesha jinsi ambavyo kiwango cha oksijeni ambacho kipo katika haya maji machafu ni kidogo sana. Kwa hiyo uwezekano mkubwa wa viumbe kuishi katika maeneo haya, kwa sababu nafahamu viumbe vingi vinahitaji hewa ya nini? Ya oxygen. Kwa uwezekano mkubwa, kwa sababu maji yamechafuka, kwa uwezekano wa viumbe kupata hewa ya oxygen ni ndogo. Kwa hiyo haya maji hatutegemei viumbe hai kuishi katika haya maji. Alafu
Ni ngapi? Yani 3.3 required
3 point required inatakiwa, tutaangalia kwenye required, tutaangalia kwenye standard, siwezi kukumbuka sasa hivi, ni zaidi ya 6, zaidi ya 6.
ni zaidi ya 6 mlisema. Zaidi ya 6. Eko 3.3 miligram per liter, lakini required ni zaidi ya 6.
Yeah. Okay. Alafu tumeangalia salinity ambao tumepata kiwango cha chumvi kilichopo humu ndani. Tumepata kiwango ni asilimia 41.4, ambacho kiwango sio kibaya sana, kina madhara sana katika chumvi. Alafu tumechukua sampuli hiyo ambayo tumemwona Mheshimiwa Naibu Waziri amechukua. Sasa hiyo ndio tunaenda kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kimaabara. Madhara ambayo yanaweza kutokea kama mnavyoona mito michafu humu ndani, tutafanya pia uchunguzi katika masuala ya microbiology.
Magonjwa yote yataje.
Microbiology tunaangalia vijidudu. Kuna wadudu ambao wanaleta magonjwa kama kipindupindu. Kama mnafahamu kulikuwa na kipindupindu outbreak. Kwa hiyo tutaangalia Wadudu waliopo katika wadudu ambao wanasababisha magonjwa mbalimbali katika haya maji. Lakini tutaangalia kama nilivyosema madini tembo. Madini tembo yanasababisha mtu kupata kifo, kupata kansa, kupata genetic makeup, yani jinsia yako, I mean genetic DNA yako kubadilika. Yanasababisha pia madhara ya hali ya afya, mifumo ya hewa, mifumo ya akili iweza kubadilika, upumuaji. Kwa hiyo tutaangalia kemikali hizo na madhara yake. Lakini kingine ambacho kikubwa ambacho tutaangalia, watu wengi wanatumia hizi kwa ajili ya kumwagilia mboga mboga. Wengi wanatumia kwa ajili ya kumwaga mboga na hata matumizi ya kawaida nyumbani. Kwa hiyo tutaangalia kama maji haya ni salama kwa ajili ya matumizi ya majumbani na matumizi ambayo yanatumika. Lakini pia katika uchunguzi wetu wa kimaabara tutaangalia msongamano wa takataka. Ili maji yawe safi, yawe salama, hayana budi kuwa maji yaliyo meupe au maji yasiyo na taka. Kwa hiyo katika uchunguzi wetu wa kimaabara tutaangalia total dissolved salts, tutaangalia suspension ya particles ambazo ziko ndani, hizo tutasaidia kuweza kujua kiwango gani maji haya yamepata uchafuzi. Lakini kama mnavyofahamu, mito mingi ya Dar es Salaam wanatumia kwa ajili ya kilimo. Utaona kuna shughuli za maendeleo ya kilimo, mboga mboga zinalimwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa mito hii kutumia dawa za kuulia wadudu, pesticides. Kwa hiyo katika uchunguzi wetu tutaangalia uwepo wa pesticides, viuatilifu ambao vimo ndani katika maji ambavyo vina madhara makubwa. Na madhara kama mnavyofahamu, madhara ya pesticides mbalimbali husababisha kansa, vifo mbalimbali. Kwa hiyo tutafanya uchunguzi wa pesticide, lakini pia tutaangalia uwezekano wa kemikali zingine zinaitwa PCB ambazo zinatoka katika viwanda mbalimbali. Kwa hiyo uchunguzi wetu tutakapokuwa tumefanya katika maji katika mito hii yote, tutakuja na matokeo ya kimaabara. Na haya matokeo maabara tutailinganisha na viwango vya kitaifa, kwamba mto huu umechafuka kwa kiwango gani, kuna kiwango gani limits cha kitaifa na kimataifa. Na tutatumia sheria ya viwango vya Tanzania, tutatumia sheria ya usimamizi wa mazingira. Tutaangalia viwango na tutaweza kuishauri serikali jinsi gani ya kuweza kuondoa uchafu katika mito hii na kupata suluhisho la kudumu.
Mtakumbuka ya kwamba jana nilitoa maelekezo pale tulipokuwa tukitembelea mto Msimbazi. Nilitoa maelekezo kwamba kuna haja ya kufanya uchunguzi wa kupima ubora wa maji katika mito ya hasa hii ya Dar es Salaam kutokana na uchafuzi mkubwa wa mazingira unaoendelea. Na sasa nataka kuambieni kwamba tayari nimeagiza mito mitano ipimwe: Mto Msimbazi, Mto Mlalakuwa, Mto Kibangu, Mto Ng'ombe na Mto Kijitonyama. Mito hii yote ipimwe tuone ubora wake wa maji ukoje. Mtashuhudia ya kwamba uchafuzi mkubwa sana unafanyika katika jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba viwanda vingi sana vimeelekeze, viwanda vingi ambavyo havina mfumo wa kutibu maji taka, maana ya ule mfumo wa Effluent Treatment Plant ETP. Viwanda vilivyo vingi katika jiji la Dar es Salaam havina mfumo huo, na kupelekea sasa maji taka yanayozalishwa viwandani yanatiririshwa moja kwa moja kwenda kwenye mazingira na kuja kwenye mito. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kama mnavyoona mito hii ambapo maji haya ni ya mvua, lakini yamechanganyikana na maji taka ambayo yanatoka viwandani, na ndio mnaona kwamba kala yake ilivyo ni mekundu, na kama mlivyoelezwa na wenyeji kwamba wakati mwingine yanakuwa meusi kabisa. Lakini zipo taasisi zingine mbalimbali, shule, mabwawa na taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa nazo pia zikitiririsha maji taka ovyo, maji taka ambayo hayajazingatia viwango vinavyotakiwa, maji taka ambayo yanatiririshwa ovyo na kugeuzwa hii mito kuwa dampo la kila aina ya uchafu ambao unaelekezwa humu katika mito hii. Sasa kwa sababu Shughuli nyingi sana za kiuchumi za wananchi zinafanyika pia ndani ya mito hii, ikiwemo kilimo cha umwagiliaji ambao inafanyika pembezoni mwa mto huu. Sasa maji kama haya kama mnavyoyaona, ambapo pia yanatumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, ambayo ukiyatizama tu kwa mtizamo awali unajua kabisa kwamba haya maji tayari yatakuwa na contamination ya madawa, makemikali, lakini hata wadudu pia. Sasa yanapopelekwa kwenye chakula kama kilimo cha umwagiliaji cha mboga mboga, cha mahindi na kilimo kingine na shughuli zingine kama mnavyoona watu mbalimbali, mara wengine wanafua humu ndani, wengine wanafanya shughuli humu ndani ya mto. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna haja kubwa ya kufanya uchunguzi na kujiridhisha kwamba hali ya mito yetu hii ikoje. Matokeo ya uchunguzi huu, kabla hatujafika kwenye matokeo ya uchunguzi, ni kwamba sheria ya usimamizi wa mazingira, sheria ya usimamizi wa mazingira namba 20 ya mwaka 2004 pamoja na sheria ya maji pamoja na kanuni ya ubora wa maji ya mwaka 2007 zinakataza uchafuzi wa mazingira unaofanywa na viwanda na taasisi kama ulivyo kwa sasa. Na kama serikali tunaendelea kuwaonya watu wote ambao wanaendelea kutiririsha maji taka yasiyokubalika na ambayo yasiyo katika viwango vinavyoruhusiwa kuacha hili zoezi mara moja. Tutaendelea kuchukua hatua kwa maana ya kuendelea kuvikagua viwanda hivyo na kuvichukulia hatua, ikiwa ni pamoja na kuwapiga faini, lakini ikiwa ni pamoja pia na kuwafungia kabisa shughuli zao za biashara wanazoendelea nazo. Lakini vile vile kwa taasisi za serikali kujiepusha kabisa na uchafuzi huu unaoendelea ambao ni kinyume cha sheria. Sasa shabaha yake ni nini na tunatarajia nini katika uchunguzi huu ukikamilika? Matokeo ya uchunguzi huu, moja, yatatusaidia kujua hali ya mito hii ilivyo kwa sasa, lakini yatatusaidia pia kujua jitihada ambazo zinachukuliwa na serikali zinazaa matunda kiasi gani. Lakini vile vile itatusaidia kujua kwamba katika mipango ya serikali ambayo tunaipanga ya usimamizi na utunzaji wa mito hii niliyoitaja unafanyika vipi, kwa sababu matokeo yale yatatusaidia mipango yetu namna ya kupanga mipango mizuri serikalini ya namna bora ya kuitunza na kuihifadhi mito hii. Lakini vile vile matokeo ya uchunguzi huu yatawawezesha wananchi na yatatuwezesha sisi kutoa tahadhari kwa wananchi namna ya kuyatumia haya maji, kwamba maji haya yanaruhusiwa kutumika kwa kiasi ambavyo yameharibiwa kwa sasa, kwa kiasi ambacho yamechafuliwa kwa sasa. Tutawaelekeza wananchi baada ya matokeo haya kuwa yamepatikana. Na kazi hii nimeagiza ifanyike kwa taasisi kama nilivyozitaja jana. Kuna mkemia mkuu wa serikali ambapo wako hapa tayari. Kuna watu wa bonde, kuna taasisi ya bonde la mto Wami Ruvu ambao na wenyewe wako hapa. Tuna taasisi ya viwango, taasisi ya viwango ya taifa, shirika la viwango la taifa TBS, ambao na wenyewe tunao hapa, pamoja na shirika la usimamizi na uhifadhi wa mazingira, baraza la uhifadhi na usimamizi wa mazingira NEMC, ambao na wenyewe watakuwepo hapa. Taasisi hizi zote nne, kila moja itachukua sampling na itaenda kuvifanyia uchunguzi na kutoa matokeo, na matokeo haya ya uchunguzi yatawasilishwa kwangu ndani ya siku 14 na taasisi hizi nilizozitaja. Na baada ya kuwasilishwa kwangu ndani ya taasisi nne, ikiwemo walioyaona pamoja na mapendekezo yao kwa serikali, ambapo pia sasa yatakapofika kwangu mapendekezo hayo na mimi pia sehemu ya mapendekezo ambayo yanahitaji maamuzi makubwa nitayawasilisha kwa wakubwa zangu, kwa maana sasa ya kuchukua hatua ya kiujumla ya kiserikali. Lakini vile matokeo haya yatakuwa shared na taasisi mbalimbali za serikali ili kuona sisi wote kwa pamoja katika taasisi na katika wizara mbalimbali namna gani tufanye kulingana na matokeo yaliyopatikana.